Kuelezea namna ambavyo mmeweza kupiga kura siku hii ya leo. Mtazamaji, tuingie kwenye swala nyeti, na leo swala ni zito. Hata hivyo uamuzi tayari ushatolewa wa mahakama. Ninaye hapa Danston Omari, karibu sana wakili Danston Omari katika studio zetu, na vile vile niko naye wakili wa pili ambaye ni Murigi Kamande. Asante sana kwa kuweza kufika katika studio zetu. Nataka nipate maoni yenu kwanza, nikianza na Danston Omari. Umekuwa mahakamani, umefuatilia kilichokuwa kikiendelea, uamuzi umetolewa sasa, ina maana kwamba viongozi hawa wa madaktari wameingia gerezani kuhudumia kifungo cha mwezi mmoja. Hii inamaanisha nini?
Nimekuwa kule kotini zaidi ya mara tano nikifuatilia uamuzi wa kesi hii baada ya judge kusema kwamba aliwafunga lakini akairisha ile utekelezaji wa ile sentence, kifungo, mpaka waweze kupata suluhu.
Kifungo
Basi ukiangalia mwanzo ni kwamba niliyoyaona ni kwamba yule judge, hakimu, alikuwa anaadhibu utovu wa nidhamu, contempt ya court, sio ule kupigania haki za kupata mshahara.
ndio
Ule jaji alikuwa anaadhibu utovu, lack of discipline, lack of compliance with court orders. Basi ndio maana wakafungwa. Swala ambalo wengi wanajiuliza ni kwamba kipengele cha kuadhibu na mambo kama yale huwa na faini isiyozidi shilingi 200,000 ama kifungo kisichozidi
mwezi.
miezi 6. Kwa nini yule jaji hakuwapiga wale fine?
Okay, unamaanisha kwamba kwenye badala ya kuhudumia kifungo angetoa faini ile ya 200,000.
Yes. Adhabu iko mbili, aidha upiwe fine ama ufungwe. Ukiangalia kesi kama za Tony Gachoka, Jeff Koinange walipiwa fine.
Ndio.
Mbona kama jaji angesikiza the pulse of the nation, nini kinachohusiana na lile lililo pale, mimi ningekuwa judge ningewapiga wale fine, lakini hakufanya vile.
Asante. Twende kwa wakili tusikie pia maoni yako kuhusiana na kufungwa kwa viongozi hawa wa KMPDU.
Kwa kwanza kabisa ningeweza kukubaliana na wakili mwenzangu ni ya kwamba kile ambacho tumekuona leo ni ya kwamba watu wameadhibiwa sababu ya contempt of court. Kuna wale ni sababu waliweza kukataa vile koti ambavyo ilikuwa imeeleza. Lakini pia ningeweza kuweza kukataa na vile amesema ni ya kwamba kuna kitu katika sheria tunaita discretion. Ni ya kwamba jaji ana discretion yake. Ni ya kwamba kama kifungo una the penalty ni kifungo ama ni fine, yeye mwenyewe anao uamuzi wake kibinafsi kama ataweza kuwapiga fine ama pia ataweza kuweza kuwafunga pale.
Aha.
Na huwa tunasema ni unfettered discretion. Ni discretion ambayo sisi wenyewe inabaki kwake yeye mwenyewe kuweza kuamua ni vipi ambavyo ataweza kufanya. Kwa hivyo mimi kwa maoni yangu ni ya kwamba koti inastahili kupunish watu ambao wana contempt, ambao yanaonyesha kukosa nidhamu kwake.
Aha.
Lakini pia tunaweza kustahili kuwa objective pia. Tuweze kuangalia ni lipi ambalo linaendelea katika nchi, na je, ingekuwa ni vizuri pia kuwapa fine ama ilikuwa ni vizuri kuweza kuwaweka jela.
Hivi sasa wameanza kuhudumia kifungo chao cha mwezi mmoja. Viongozi wanaume wamepelekwa katika gereza la Kamiti, wanawake wameanza kuhudumia katika gereza la Lang'ata pale. Kuna uwezekano labda wanaweza kata rufaa.
Basi jambo lilo vile wakili amesema, ile discretion ya kuamua iliwekwa pale ili mahakama iweze kusikiza nini kinaendelea katika taifa. Kumbuka kesi ya ICC ilikufa kwa sababu ya siasa za Kenya. Ile mikutano ilikuwa hapa, wale majaji walisikia na wakasema, nyinyi nenda nyumbani, hapa tukifunga nyinyi huenda kukaleta fujo. Je, nini suluhisho? Wamefungwa leo. Umeona mrindiko na msisimko katika serikali. Waziri amekuwa hapa sasa katika KTN, amehema, anatetemeka.
Naomba usubiri kidogo tu.
Aha.
Umekuwa kwenye mahakama, msisimko uliokuwepo kabla ya uamuzi na baada ya uamuzi, hali ilikuwa vipi kwanza?
Yes. Nilikuwepo. Kulikuwa hali ya nusu nusu, watu wanasema madaktari wamekosea, madaktari wacha waitishe mgomo ishe. Wakati jaji alisema wafungwe, 99% ya watu waliungana na kuwa na solidarity na madaktari. Ukiangalia sasa katika taifa zima, kila mtu haoni kwamba daktari ana makosa. Watu wameanza kuona kwamba serikali inadhulumu madaktari. Kwa hivyo ndio nilisema ule jaji angeona yale, Angeepuka yale yanayofanyika sasa. Wale watu wamefungwa kwa kosa la contempt, lakini kisiasa na kulingana na vile watu wanavyoyaona yale ni kwamba wamefungwa wakipigania haki zao, na ile dhana haiwezi toka kwenye akili za Mkenya, ambapo unaona watu sasa wameanza kulinganisha kwamba ule mfanyikazi wa daktari ambaye ni profesa wa amesoma miaka 15 analipwa shilingi 100,000, ili hali MCA ambaye hakwenda darasa la mtu analipwa milioni 1.
Haki zao.
Kwa hivyo watu wameanza kughadhabika na joto limeanza kupanda, na wale madaktari wameanza kupata ile support ambayo sasa serikali sijui vile itatatua.
Asante sana Murigi, labda upande wako kuna nafasi labda anaweza kuwa pili ama kukata rufaa uamuzi huu?
Kwanza kabisa ni ya kwamba tunaelewa ya kwamba waliweza kukata rufaa, kesi ikaweza kwenda katika mahakama ya rufaa, na walipoenda kotini mara ya kwanza, kuna wakati unafanya application ya stay, hakuweza kupewa stay ya kuweza kusimamisha hii period yao ya jela.
Ndio.
Nakumbuka ya kwamba waliweza kuambiwa waende waserve hizo papers kwa Council of Governors na nadhani AG pia alikuwa party kwake, na wanarudi kesho kotini.
Kesho ndio wanafaa kurudi kotini, ndio.
Kesho ndio wanafaa kurudi kotini.
Ndio, naarifiwa kutakuwa na maandamano pia mpaka kwenda katika ikulu ya Nairobi na vitu kama, wamepanga mambo mengi.
Kwa hivyo ni kwamba na kesho wanarudi kotini.
Kesho anarudi kotini, lakini ndio
Kwa hivyo sasa kile ambacho kimeweza kutendeka ni ya kwamba Jaji Wasilwa yeye amenawa mikono. Yeye amesema ya kwamba mimi nishafunga kazi yangu, tunaita functus officio.
ashafunga kazi yake.
Yeye amefunga kazi yake sasa.
Aha.
Sasa nyinyi mmeweza kuenda katika mahakama ya rufaa. Kama mahakama ya rufaa itaweza kusitisha hiki kipindi chenu katika gereza, well and good. Sasa yale ambayo yamebaki focus sasa itakuwa ni katika mahakama ya rufaa vile itakavyoamua kesho.
Tuje katika swala zima.
Ndio.
Tuna tatizo kama taifa bila shaka.
Aha.
Tatizo lipo ama halipo?
Kubwa zaidi.
Ni vipi tunaweza kuleta hali iwe shwari sasa? Maanake tayari kufikia jana Jumapili, taarifa zilizokuwepo ni kwamba pande zote mbili zilikuwa hazijaelewana. Tuliambiwa walikuwa wamefika kama 90% ya maelewano, lakini kuna 10% pale kidogo inajivuruta vuruta, ambao duru zilituarifu kwamba ni mvutano ambao uliopo katika Wizara ya Afya. Ni njia gani inafaa kufuatwa katika kuleta hali iwe shwari kabisa? Maanake Wakenya, kumbukeni, bado wanaumia hapa. Mkenya hapati huduma za afya na bado hali inaendelea kuwa mbaya hivi.
Basi suluhu ni kwamba huenda ikakuwa kwamba ile koti ya appeal huenda ikasimamisha kwa sababu joto limepanda.
Kumaanisha kusimamisha kwenyewe wataangalia jinsi.
Waachilie wale kwanza, sababu
Kumbuka wamewekwa mahakamani, hakuna mazungumzo. Wao pia wametoa amri kwa wale viongozi wanaoshikilia kwamba mazungumzo yasiendelee.
basi kuna jambo moja kama yule mchanganuzi wa siasa, mwanasheria na mchanganuzi wa siasa. Je, ikiwa wataenda kotini na waombe kuondoa ile kesi yao ya Court of Appeal ili madaktari wale waweze kuhudumu kifungu cha mwezi mmoja, taifa litakuwa wapi? Hilo ndilo watu wataanza kuangazia kwamba wale madaktari nilipowaona, wale viongozi nilipowaona, hawana wasiwasi ya kwenda kwa jela. Kumbuka dini ya Kikristo ilifika huku kwetu KTN kutokana na ile persecution ya viongozi wa dini ya Kikristo, ya kwamba wakati ambapo taasisi za serikali zinatumiwa kugandamiza na kusukumilia jambo fulani kwa watu, wale watu hupata motisha ya kung'ang'ana zaidi. Unaposikiza wale madaktari wanavyosema ni kwamba hawataki tena kuzungumza na serikali, wacha wao waende ndani na wahudumu mwezi mmoja. Je, taifa litakuwa wapi? Hilo ndilo suala nyeti ambalo tunajiuliza, ikiwa kesho hawatafuatilia ile kesi, ikiwa kesho wataenda na itolewe ile waachiliwe na wakatae kuzungumza na serikali, je, kuna ile goodwill? Serikali ishawafunga. Na ajabu ni kwamba nilicheka sana wakati ambapo wamefungwa, wengi wa wananchi waliokuwa pale walikuwa wanaisema kwamba sio mahakama imewafunga, ni serikali ya Jubilee imefunga wale watu. Dhana ambayo ni tofauti sana. Nimeona kule Kisii wale wapinzani wameanza kuelekeza siasa kwenye haya mambo, ni kwamba wao sasa wameagiza mawakili wao kama NASA Wachukue ile nafasi kotini.
Naomba niulize swali moja hapa. Kuna wakili ambaye huwa mara nyingi anatokea kwenye vyombo vya habari pia na maoni tofauti, na unajua haya ni masuala ya sheria.
Aha.
Kila wakili anatoa namna maoni yake.
Maoni yake.
Huyu anajulikana kama Harun Dubi.
Yes.
Amenitumia ujumbe, anasema, Ali, naomba niwakosoe hao wenzangu wawili.
Aha.
Nitasoma vile ambavyo ameandika. Jaji alikosea. Hiyo kwanza anasema jaji alikosea ikiwa aliamua kuwa mkataba wa CBA haukuwa halali kwa kuwa haukuwa umesajiliwa. Nafuu kwa mujibu wa sheria ni kumwachia mwajiri. Sasa hapa tunazungumzia Wizara ya Afya, kumwachia mwajiri kuamua ni adhabu gani angewafuatilizia waajiriwa ambao ni madaktari.
Yes.
Msingi wa hiyo hoja ni ile contempt of court ni mbovu. Sijui una maoni gani kuhusiana na maoni haya ambayo ametolewa na Harun Dubi?
Harun.
Kuna kitu ambacho tunaita kwenda into the merits ya decision ambayo iko.
Ehe.
Na ukweli ni ya kwamba sisi wote, pia Danston Omari na pia Harun, senior wetu Harun,
Harun.
Aha.
is not a party to hizo proceedings. Tuongee ukweli.
Aha.
And anaweza tu kuongea from perspective ya observer. Na ukweli ni ya kwamba hili jambo la contempt ni jambo ambalo liliweza kupatikana Disemba. Ukikumbuka ilikuwa ni Disemba.
Ndio. Ndio.
Kwanza kabisa waliweza kutoa uamuzi na akasema huu inaitwaje? Huo mgomo hauko wa halali. Pia akaweza kusema ya kwamba hao viongozi wote wa KMPDU waweze kufika kotini. Wakadinda, wakakataa. Na hapo ndipo waliweza kutoa agizo ya kwamba walikuwa wamekosea, walikuwa in contempt ya hiyo order yake.
Ndio.
Ndio maana akareserve kwanza ruling yake na punishment yake hadi waweze kufika kotini. Walipokuja, nakumbuka waliweza kujitetea. Na walipojitetea ni ya kwamba ikaweza kuwa suspended. Aliweza kurule kwamba wataenda kuwa, lakini akapeana condition.
Aha.
Na condition ikakuwa ni ya kwamba endeni muweze kutatua kwanza, kisha mkirudi sisi ndio tutafanya nini, hiyo itaisha.
Ndio.
Ordinarily kwa kile ambayo, na si mara ya kwanza tunapata watu ambao wamepatikana in contempt of court.
Ndio.
Kuna term ambao tunauliza kama wewe you in contempt, lazima kwanza uipurge, lazima uioshe na uiondoe. Na ndivyo ameweza kufanya. Lakini hii haina maana ya kwamba wakati yule ameweza kuwarusha gerezani kwa hizi siku 30 ya kwamba hii kesi imeisha. Hapana, bado ni kesi bado ambayo itakuwa ikifanya nini?
Itaendelea.
Itakuwa ikiendelea.
Aha. Asante sana. Sijui kuna maoni tofauti kando na ambayo Harun Dubi ametoa.
Harun Ndubu anasema ukweli. Kila anachosema ni kwamba judge angesikiza the pulse of the nation. Judge angesikiza.
Aha.
Leo hii nimesema hatuna kichwa katika taasisi zote za afya, wote wako kwa jela. Nini huenda kikafanyika? Ndio swali tuna, ndio jaji, ndio Harun anasema kwamba jaji angesikiza vizuri na aelewe ni kwamba ile decision ya court, licha ya kwamba ana zile nguvu, je, ile decision huenda ikasababisha nini? Lakini kisheria judge alifanya kile kinachofanyika. Number 2, kumbuka judge hana uwezo wa kufunga watu kwa jela, yeye ana uwezo wa kucommit. Swali wa Kenya wanauliza na ukitoka nje wanauliza, mwenye uwezo wa kuimplement ile order, agizo, sio mahakama, ni taasisi za serikali zinazoitwa executive.
Agizo.
Umewaona leo kwa fujo wakiwabeba wale watu mara moja. Umeniambia akina mama madaktari wako wapi? Lang'ata.
Lang'ata.
Wanaume wako wapi?
Kamiti.
Pale. Je, Kibicho PS amekamatwa?
Bado.
Majaji hutoa order. Swali ya Nkaissery zimetolewa, wote wanatolewa warrants of arrest.
Nkaissery pia nakumbuka mwaka jana. Aha. Lakini ya Kibicho naarifiwa leo asubuhi kwamba AG alienda akamwakilisha.
Alifika kotini. Na hilo ni jambo ambalo watu, ndio nilikwambia kuna kitu kinaitwa kupurge contempt.
Alifika kotini akamwakilisha.
Ndio nimeuliza swali, amefika kotini lini? Order ilikuwa akamatwe,
Ndio.
na leo umewaona madaktari ilipotangazwa akamatwe, dakika hiyo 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 wako wapi? Prison.
Kamiti.
Kwa hivyo swali wa Kenya wanauliza, hii haraka ya kuimplement warrants kwa watu wadogo, lakini wakubwa hakuna kitu kama hicho.
Lakini Danstan, ngoja subiri. Hii warrant ilitolewa mwezi gani? Disemba mwisho mwisho pale.
Ilitolewa leo, Implementation ni leo, ni leo, haikuwepo.
Implementation ni leo, lakini imekuwa ikiondolewa, tutawapatia muda.
Jaji alikuwa ameisema ikuwe suspended.
Ehe.
Leo haikuwepo, haikuwa hai.
Kumaanisha ilikuwepo.
Kitu kinakuwa hai wakati order ya kustart implementation imefanyika.
Ehe. Unajua nyinyi mawakili, ngoja ngoja ngoja.
Once an order is suspended, it is not a warrant.
Tunakwenda kupumzika kidogo, lakini mawakili wengi huwa mara nyingi inapotolewa amri ama agizo la mtu kukamatwa kwa sababu ya kupuuza mahakama hiyo, amepuuza sheria, inabidi ni mtu wa haraka sana anakwenda anakamatwa. Mtazamaji, unaendelea kutazama Suala Nyeti jioni ya leo.
Yes.
Kumbuka tumekuhusisha pia kwenye kipindi hiki, unaweza wasiliana nasi kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter pale @KTNNews, @AliManzu. Ni nani wa kulaumiwa mtazamaji, wakati wa Kenya hawapokei huduma bora za afya? Kumbuka daktari yuko kwenye mgomo. Serikali hivi sasa imezungumza ikisema kwamba itangojea labda madaktari watoke. Hiyo ndio tuseme ndio kama kauli yao iliyoko, na kwa upande mwingine madaktari hao viongozi wao wako gerezani wanaendelea.
Somebody is telling me they want to apply to withdraw the appeal.
Je, wakulaumiwa ni serikali au serikali za kaunti ambao walipeleka kesi hii mahakamani? Madaktari wenyewe, mtazamaji, nani wa kulaumiwa wakati wa Kenya hawapokei huduma bora za afya? Ama unadhani ni wote? Unaweza pata swali hilo kwenye mtandao wetu wa kijamii. Unaendelea kutazama taarifa za jukwaa la KTN mtazamaji, ikiwa tuko kwenye kile kitengo ambacho sasa kimeshika moto, na tutarudi tuje tuangalie njia itakayostahili kufuatwa, na je, kuna uwezekano kwamba madaktari wanaweza kuajiriwa upya? Kuna duru pia zinaendelea, labda huenda wengine.